Kwa kawaida wakitangamana na umati ni katika harakati za kuwatawanya au kuzuia rabsha, huku wakiwa wamevalia magwanda maalum ya usalama.
Kijana yangu nimwambie sichukue baisikeli moja.
Kwa kawaida wananchi huogopa kutangamana na polisi katika maisha ya kila siku, kwani hutazamwa kama adui. Lakini katika kaunti ya Busia, maafisa wa usalama wanatangamana na umati kwa lengo tofauti kabisa,
Malaika watashuka maishani mwako, utaenda kuhudumiwa na mbingu katika
kueneza Injili. Kwa nyimbo za sifa na sala za toba, kikosi hiki cha usalama kiliongoza takribani waumini 1500 kwa kikao cha upatanisho na muumba wao.
Kwa sasa wale watu wananchi ambao tumewahubiria na wameweza kubadilisha maisha yao na wakaokoka. Kwa sasa tuko na 1453 kutoka jana. Leo hatujahesabu.
Na kulitokea hata purukushani za aina yake, ila sio za kijeshi au kwa silaha, bali katika vita vya kiroho, adui akiwa kile waliamini ni nguvu za giza. Chini ya uongozi wa kasisi mkuu mlezi Superintendenti Benjamin Kilungo, maafisa hao wameeneza Injili katika maeneo kadhaa katika kaunti hiyo. Kadhalika, kupitia mikutano hii, maafisa hao wanalenga kuleta uwiano baina ya polisi na wananchi.
Tunataka mwananchi akiona askari anakimbia mahali askari wako, na njia moja ya kufanya hiyo kazi vizuri ni kuongea na mwananchi, na tumetumia njia ya kuongea na mwananchi katika kutumia neno la Mungu. Tumewahubiria, tumewaombea.
Mipango kama hii chini ya idara ya polisi inalenga kaunti zote nchini. Eunice Omolo, QTV.